Nayo kamati ya elimu kaunti ya Mombasa inachunguza jinsi shilingi milioni 600 za basari zilivyotumika. Hii ni kufuatia madai kuhusu fedha hizo kufujwa kupitia bodi ya hazina ya elimu. Viongozi wa kaunti hiyo pia wamelaumu serikali ya kaunti wakisema imefeli kuwajibikia fedha hizo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Na mmekaribishwa Hame. Nimeona walimu wenu.
Ni katika hafla ya kutoa basari kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na shule za sekondari eneo bunge la Changamwe, ambapo mdahalo wa jinsi shilingi milioni 600 zilivyotumika ulichacha.
Wa Mombasa, wakuu wa elimu.
Mwenyekiti wa kamati ya elimu bunge la kaunti ya Mombasa akipasua mbarika kuwa wanachunguza jinsi fedha hizo za hazina ya elimu zilizotumika na walengwa kunufaika baada ya madai kuwa baadhi ya fedha hizo hazijawafikia walengwa.
Nimeona juzi waziri akiulizwa maswali magumu sana na ma MCA akajiumauma sana. Ni kwa sababu wanafunzi wengi wamekosa ile basari. 600 million is not peanuts.
Waliambiwa wazazi waende warejista, walipoona wanakuja wengi wakafunga hiyo mradi. So wanaogopa idadi ya watu, na kama wanaogopa, kama wako na budget, kwa nini wasitumie hiyo pesa iishe, kila mtu ajue imeisha, tutafute namna nyingine tuongezee. That is exactly what is supposed to be done.
Wana jukumu wabunge wa bunge la kaunti ya Mombasa kuhakikisha kwamba hiyo basari inapeanwa kulingana na vile ambavyo inatarajiwa. Hatuwezi kuwa na wanafunzi ambao ni wa kiume na wanachukua basari katika shule ambazo ni za wanafunzi wa kike peke yake.
Miongoni mwa madai ni kwamba baadhi ya wanafunzi wanaosemekana kunufaika hawapaswi kupokea fedha hizo. Viongozi wa Mombasa waliohudhuria hafla hiyo wakisema kuwa kaunti ya Mombasa imefeli kuwajibikia fedha hizo za hazina ya elimu kupitia bodi husika.
Wengine hawakuweza ama hawajaweza kupata pesa zile ambazo ilikuwa zimesemekana zitaenda kwa watoto wote ambao wako katika shule zetu ambazo ziko ndani ya mji wetu wa Mombasa.
Sifa nyingine ya Mheshimiwa Mwinyi ni kwamba yeye alikuwa hakubali kushindwa, alikuwa hakubali kabisa kushindwa.
Our county has failed us. It has failed us completely because when you are given 600 million, you can imagine if it were me, I could be giving out 10,000 each because nimefanya hesabu nikaona vizuri. Ingekuwa hata kila mwanafunzi amelipiwa 10,000 na governor, si hata 5,000 kwa ile, na ukipiga hizo 5,000 pia wengine hawajapewa.
Hatutaki sisi kukuona wewe unapanda panda ndege kuweka kwa TikTok ukiteremka, kwa sababu hiyo haisaidii Mombasa County. Kitu ambacho kitasaidia Mombasa County ni kuhakikisha watoto wengi itakavyowezekana waende university, because hapa ndio mashindano katika nchi yetu yalipo.
Spika wa bunge la kaunti ya Mombasa kwa upande wake amemkosoa gavana wa Mombasa kuhusu madai ya wanaopaswa kunufaika, huku baadhi ya viongozi wakisema wanasiasa wamekuwa wakitumia hazina ya maendeleo na elimu kujinufaisha kisiasa.
Nimeweza kumnukuu gavana akisema kwamba kuna wale ambao walikuwa hawana kadi za kura na nafikiri waliweza kukosa hizo basari.
Alifurahi sana, alikuja akanionyesha, mwalimu, nishapata fomu ya kwenda high school. Nilifurahi sana, nikamwambia kafanye bidii, na alifanya bidii, alipita, alipita au alifeli?
So sisi tukiangalia katika County Assembly, katika ile act ambayo tuko nayo ya Elimu Fund Act, hakuna mahali nasema kwamba mzazi lazima awe na kadi ya kura, kwa sababu tunajiuliza swali,
Alipita, alipita. Na sasa si anasaidia Changamwe mzima, eh? Ndio.
hizi pesa zinatoka wapi mwanzo?
Kwa hivyo tumwombee Mungu mbunge wetu aendelee.
Pesa tunajua zinatoka national government na zinatoka county government hapa.
Lazima hizi ni news ziangaliwe, kwa sababu kamati ya elimu hapa na kamati ya public accounts wana jukumu la kuhakikisha kwamba hii basari inatumika kisawasawa vile ambavyo imepangwa kutumika.
Kamati ya elimu bunge la kaunti ya Mombasa inatazamiwa kukamilisha uchunguzi wake na ripoti yake kuwekwa paruanja kuhusu tetesi zilizoibuka kufikia sasa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na tukielekea